Wangu wa nguvu, mambo vipi, mambo vipi? Tuko maeneo ya Roysambu, Roysambu hapa hivi Thika Road. Ukiangalia hapa nyuma yangu utaweza kuna hapa ni vibanda ambazo zimeweza kubomolewa. Ukiangalia hapa hizi vibanda ambazo zilikuwa zinauzwa vitu tofauti tofauti, pia kulikuwa na mahoteli, kulikuwa na vitu mob sana. Bro, unataka kuongea?
Ah, niko sawa kabisa.
Kuja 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 usalimiane basi. Kuja. Mambo vipi?
Mambo kabisa.
Unaweza waambia wewe ni wa Roysambu?
Ah, mimi ni wa Roysambu.
So kuweza kufanyika nini hapa?
Mimi hata napata vibanda zimebomolewa hivi, lakini sikuwa, lakini nimepata, lakini serikali vile inatupeleka mbio sana, sivyo vile kulikuwa na watu huku watawapeleka hapo ndio na shida safari.
Aha. Mm.
Serikali tutafutie makazi.
Inasemekana kwamba ziliweza kubomolewa jana usiku. Na kuna pale nimeweza kuona mtandao watu wakisema, wengine wako wanajua, wengine wanasema walikuwa wanajua, watu walikuwa wanajua kwa hiyo zikibomolewa.
Mimi sikuwa najua.
Mm.
Mimi nimepata, nilikuwa nauza nguo.
Uza nini? Au ulikuwa unauza nguo?
Eh.
Ah, pole sana.
Saidi nashindwa nitaenda wapi?
Mhm.
Eh.
Bonga bonga na government pale hivyo.
Eh? Sasa ndiye nashindwa, serikali tusaidie tu.
Mm.
Naona hii serikali ya halo walituambia ni ya hasula.
Mhm.
Naona watusaidie tu kama serikali hiyo wanasema serikali dogo.
Mhm. Mm.
Eh.
Ya.
Eh.
Ya. So tuko naye hapa hivi, amekuwa affected pale. Kibanda yake pia imeweza kubomolewa hapa. So tutaendelea kubonga nao, tutaendelea kuongea nao. Ndio tusikie ni aje, si ndio?
Si ndio?
E, kabisa kabisa yani.
Eh.
Tukiwa hapa Roysambu, tutaweza kuongea naye. Sijui kama tutapata mama mmoja.